Kabisa.
Is the voice completely.
Mawazo ni sauti kabisa,
Thoughts, they are voice completely.
na mawazo ni picha kabisa.
And thoughts is the image.
Yaani wazo
A thought
ni picha.
is the image.
Mtu yoyote unapomuona
Any person you see, the way they are dressing, the way they walk, what they eat, what they do, all of that
alivyovaa, anavyotembea, anachokula, anachokifanya, yote hayo ni uzao wa wazo lake,
is the production of their thoughts,
uzao wa picha ya wazo alilonalo.
the production of the image that they have.
Hata kuja hapa huwezi kuja bila kuwaza.
Even you're coming here, you cannot come without thinking of it.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwanza ulifika kabla hujafika, mawazo yako yalifika hapa.
First, you arrived before you were here. Your thoughts came here.
Haleluya!
Amen.
Kokote wazo lako linakokwenda ndiko maisha yako yanakokwenda.
Wherever your thought goes is where your life goes.
Kuna wengine mko hapa leo,
There are others, you are here today.
mko hapa leo, lakini mlishakuja kutoka mwaka jana.
You are here today. But you came here since last year.
Wazo lako lilikuja, ndio maana ukaanza kupanga mipango.
Your thought came. That's why you began to plan.
Wazo likasema lazima ufike pale,
The thought told you that you must go there.
ndio maana umekuja.
That's why you came.
Sasa nini kipo?
Now, what is there?
Nguvu ya maisha yako iko kwenye wazo lako,
The power of your life is in your thought.
na Mungu anachotaka, nataka uelewe katika ulimwengu wa roho
And what God wants, I want you to understand in the realm of the spirit, there is the realm of the spirit of light
kuna ulimwengu wa roho wa nuru na ulimwengu wa roho wa giza.
and the realm of the spirit of darkness.
Kwa hiyo ulimwengu wa roho
So the realm of the spirit
una mawasiliano makubwa
have great communication with the thought, thinking, thoughts.
na wazo, fikra, mawazo.